Haya, niambie. Kama unataka kuzungumzia masuala ya pesa, sina hela kabisa.
Hapana, sio hivyo. Nimepima na imegundulikana kuwa nina ujauzito.
What?
Muuza maji, muuza maji maji.
Kwani nimekuwa kiziwi siku hizi? Nimekuambia nina ujauzito wako.
Zoya, hebu acha masiala bwana. Mimi na mambo ya mimba wapi na wapi?
Huba, niko serious kweli, nina mimba.
Naomba unisikilize kwa makini. Hayo mambo ya mimba sitaki kuyasikia kabisa. Nina mambo yangu mengi sana ya kufanya. Hivyo mambo ya familia sio ratiba yangu kwa sasa.
Lakini tayari nina mimba yako. Unataka nifanye nini?
Hivi hiyo mimba una uhakika ni ya kwangu kweli? Au unahisi sijui kama unatoka na yule mpangaji wenu muuza maji, alafu unadai eti sio type yako?
Nani alikwambia hayo maneno? Au ni yeye mwenyewe Panjwani?
Mbona kila mmoja anajua mahusiano yenu hapa mtaani? Sasa nisikilize kwa makini. Kama unataka tuendelee na mahusiano yetu, basi utoe hiyo mimba.
Lakini mimi siwezi kuitoa hii mimba.
Nimemaliza. Sasa chagua wewe kati ya mahusiano yetu au hiyo mimba.
Nisikilize Huba. Nimeshasema mimi siko tayari kuitoa hii mimba.
Ah. Kwa hiyo hauwezi kutoa hiyo mimba, si ndio? Sasa kama hauwezi kutoa hiyo mimba, naomba utoke. Toka Zoya bwana.
Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi.
Unakumbuka nilikwambia umwambie mwenzio aje? Sijui ulimfahamisha?
Nilimwambia mama, akasema ngoja aombe ruhusa kazini kisha atakuja. Alafu nimekumbuka. Mama, hivi unapajua familia ya baba anapoishi? Yaani namaanisha yule mke wake mwingine.
Hapana, sikutaka kujua chochote kuhusu familia yao. Na hata sijui wanafananaje. Ila nilisikia tetesi kuwa wana binti wa kike.
Baba alisema ametutafuta bila mafanikio baada ya kutoka tu kwenye ile nyumba kule Kinyerezi.
Na sitaki apajue hapa. Tena sitaki hata kumuona yule mwanaume. Nisije nikashusha laana akajuta katika maisha yake.
Hapana mama, hata mimi sitoruhusu apajue hapa.
Karibu baba.
Asante sana. Mnaendeleaje hapa?
Tunashukuru Mungu. Awa mwanangu, mchukue mgeni mpeleke ndani. Mimi nakuja. Sawa?
Sawa mama.
Wewe ulijuaje kama ni mimi?
Siku zote mapigo yangu ya moyo huwa yanadunda nikihisi uwepo wako.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema japo kidogo. Ah mama, moyoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona bora leo nikuite. Huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku hukaja nipoza roho mama, moyoni naumia. Bika uye, bibi mtoa pasi, bika uye, bila mitikasi.
Staki. Wewe amekuja mchumba hapa, unajifahamu mwanangu nitakutetea, ngoja aingie ndani atoke namharibia hapa nyumbani. Wametoka wameondoka wote wawili. Tena buku umewapa kwenda kulamiwa. We mama matatizo. Sio mamangu. Yaani umewapa watu hela ya shopping.
Mwanangu, mimi sitaki uwe hivyo. Kwa nini lakini? Eh? Mimi nimekwambia mimi nitakupambania. Yote yataisha hayo. Si unajua mimi mama yako.
Wewe kama huna kazi kanifulia baibui langu pale. Mali imeburuzika.
Hivi na wewe una matatizo gani? Wewe mwenyewe una kazi gani hapa? Umekaa kaa tenende hapa. Kanifungia mwanangu. Wewe mikono una manunge wewe.
Sasa huyo mtoto unamsafisha miguu na utoto gani umsafishe viatu?
Mwanangu hajakuwa. Mwanangu bado nampamba apambike, apate mwanamke wa kwake, anamwona msafi, awe handsome. Wewe na wewe wapi na wapi tenende? Msaliti mkubwa wewe. Hivi unajua umetusaliti kwenye hela za ukuta. Alafu leo tena unajibebisha.
Leo hata sina muda wa kuongea.
Wewe Zoya. Joka mjukuu wangu wewe. Unajua mimi kujua najua. Ila nataka uthibitisho tu, unithibitishie. Eti alivyoniambia mjomba wako kuwa una mimba kweli?
Hivi wewe huna kifua cha kuhifadhi mambo? Yaani dakika mbili tu kukuambia tayari umeshasema hapo.
Unavyoongea tambua unaongea na mjomba wako uncle. Hili jambo ni jambo la kifamilia. Na pia ni jambo jema, lazima wanafamilia wote wajue. Sasa wewe unachomaindi nini familia kujua? Wewe mwenyewe shahidi, sisi hapa mtaani katika shughuli za watu kila siku tunaenda tunatunza vijola, tunanunua sare. Lakini kwetu sisi hakuna shughuli, kila siku misiba. Basi jambo jema linatokea, umepata mimba, tunasi tufanye shughuli. Sure, and just do it. Oro in oro do you see tomorrow fentionash.
Umbea tu. Kuoa.
Hilo nalo neno.
Wewe jiangalie. Mshavu kama miputo. Zoya, mimi nataka nijue ukweli, yani unithibitishie wewe mwenyewe, kwa sababu unavyotuona hapa si tayari tushachukua daftari, mjomba wako kesha orodhesha kila kitu, mahali mama, sijui mkaja, sijui barua, sijui koti cha babu, sijui yani vyote tumeorodhesha. Sasa mimi nataka unithibitishie mjukuu wangu, nipate uhakika.
Subirini kwanza. Umeongea kuhusu mahari? Ya nani ya mahari?
Ya kwako. Usichokijua ni kipi mpaka unauliza mahari ya nani? Ina maana jamaa yule anakula bure. Mimi nisikudanganye mjomba. Showroom tayari nishaagiza KST changu cha milioni 15. Na hapa nishanunua kanzu yangu sasa hivi kwa ajili ya harusi. Sasa ukileta ujinga mjomba hapa utatuumbua. Na mama hapa kashangaika huko, kaenda Kariakoo kaangalia sare, tunaangalia vitambaa au madera.
Jamani, naombeni mniache. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na nyinyi ndo mnazidi kunivuruga.
We Zoya, Zoya. We Zoya. Zoya, sasa nenda wapi jamani? Njoo niambie ukweli.
Mbona anaenda kwa baba Kija tena kuweka mambo sawa. Hao wajawazito mimba za mwanzo mwanzo wanakuwaga wana hasira sana.
Eti
Hatari.
Sasa balaa linakuja kwa yule aletaja mali nyingi, ndoa inamuita.
Wewe uko umetaja vidude chungu nzima na utaolewa. Huyu mbona mnafiki huyu? Huo wote uchungu tu wa kukosa vitu vya kusimamia ndio maana.
Kwanza atoe la ukuta.
Ila ufuta tulisaidia na kulima.
Kelele wewe.
Ufuta tunasaidia na kulima. Na wale uko unasema vitenge ya mama, sijui nini na vichukua mimi, tulisaidia na kulea.
Asante mama kwa kupafahamu hapa, na pia asante kwa ukarimu wako.
Sawa mwanangu, ila kuna jambo nilitaka tuongee, na ndio maana nikamwagiza Hawa akwambie uje.
Na kusikiliza mama.
Mwenzio tayari kashaniambia kila kitu kuhusu ujauzito na mahusiano yenu. Kijana, kama kweli unampenda Hawa, basi naomba umaanishe hilo. Ila kama unajua upo naye tu ili mradi, basi mimi naomba mbele ya Hawa pamoja na mimi mama yake, naomba usitishe uhusiano kuanzia hapa.
Mama, mimi na Hawa tuko sawa kwenye mahusiano yetu, na pia nipo tayari kuishi naye. Yaani simchezei, na maanisha.
Mimi nimekupa nafasi kwa sababu isije ikawa kesho na kesho kutwa ukaja ukamtelekeza mwanangu. Sitakuelewa kwa hilo. Sikusamee baba.
Mama, mbona unamtisha sana Abi?
Sio kama namtisha mwanangu. Mimi nafanya hivi kukulinda wewe. Wewe hapo ulipo tayari mjamzito. Yule tusipomwambia akawa makini, sisi tutakuwa wageni wa nani? Na hawa vijana wa siku hizi ni wepesi kukimbia majukumu.
Mama, ondoa shaka kwenye hilo. Siko vizuri sana kiuchumi, ila nitahakikisha napambana na mhudumia mwanao pamoja na kiumbe ambacho kipo tumboni.
Amina. Mimi nawaombea tu dua.
Usijali.
Bibi mbili mkali wa majambo, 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 bibi mbili mkali wa majambo.
Mama mkwe huyo. Kumbe na wewe unafikaga maeneo haya?
Ndiyo, kuna mtu namtafuta. Vipi? Binti yangu mmwacha wapi?
Nimemtoroka kidogo. Afu mama, imekuwa vema tumeonana.
Kuna nini tena?
Si Mariamu mwanao?
Mariamu amefanya nini?
Mama, Mariamu amebadilika, amekuwa mtu wa ajabu sana. Unajua imefikia kipindi ndani ya siku mbili tatu hizi Mariamu ananifuata mpaka kazini kwangu. Lakini kama haitoshi, anataka tufatane mpaka chooni kama vile kumbi kumbi.
Ha? Sasa cha ajabu hapo ni kitu gani? Eh? Hata kama amekufuata hadi chooni, huko sio kuzimu. Alafu nyinyi ni wanandoa mwanangu, lazima muonyeshane mahaba.
Mahaba? Mahaba gani hayo mama ya kufatana mpaka chooni? Imefikia kipindi mama, mpaka wateja wangu wa kike wamekata kabisa kufika dukani kwangu. Kwa sababu imefikia kipindi Mariamu anakaa pale dukani kama vile mlinzi.
Mkwe wangu bwana. Sasa hapo cha umuhimu kwako ni nini? Mke wako au hiyo biashara yako? Eh? Nisikilize nikwambie mwanangu. Mapenzi sio maneno, bali ni vitendo. Na ndio maana Mariamu ameamua kuacha kila kitu kwa ajili yako. Mwache. Sasa hilo jambo wewe ni la kuamua tu kushukuru Mungu. Lakini badala ya kushukuru wewe unakuja kunilalamikia hapa.
Lakini mama,
Lakini nini? Wewe vipi? Hivi wewe kwa akili zako ulijua hii dunia kila mwanadamu unayemwona ni mwanafunzi? Ukaamua kuligeuza darasa, si ndio? Yule ni mke wako. Mwache akuonyeshe mapenzi baba, upo? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Lako hilo.
mama. Yaani kesi ya nyani nimempelekea ngedere.
Yaani Fina, mwenzoni na majanga sio madogo. Hivi unaweza ukaamini kuwa nina ujauzito?
Nini? Usitake kuniambia huo ujauzito ni wa Mr. Huba.
Uwe wa nani sasa kama sio Huba? Yaani hapa nimevurugwa kwa sababu Huba kasema kama anahitaji tuendelee kuwa na mahusiano, basi ujauzito ni utoe.
Mimi hata sikushauri kutoa huo ujauzito. Hata kama Huba hataki mtoto. Unafikiri familia yako itakubali wewe kutoa hiyo mimba?
Na hapo ndo kuna tatizo.
Kwa sababu tayari Kipara amesharopoka kila kitu kwa bibi.
Kama Zoya akibaki na hii mimba, huenda Huba atamchukia na kuachana naye kabisa. Inabidi nitumie hii nafasi kumshawishi Zoya asitoe ujauzito.
Yaani hapa hata sielewi nafanya nini.
Wewe nisikilize mimi. Usitoe hiyo mimba. Najua Huba atakupenda zaidi pindi atakapojua una mtoto wake tumboni.
Lakini yeye hataki kabisa habari za mtoto.
Hayo ni maneno tu ya wanaume. Wewe baki na hiyo mimba. Lazima tu Huba atakurudia.
Basi sawa. Na huenda Huba amesema vile kwa mshtuko.
Ndiyo, huenda ni kwa sababu ulimstukiza. Sasa wewe nenda katoe hiyo mimba, alafu uharibu kizazi.
Muuza maji, muuza maji maji,
Panjwane, nimechoka bana. Kazi gani tangia tunaifanya haiishi mpaka jua linaenda kuzama?
Nilikwambia upumzike nyumbani, utuachie sisi malijali tufanye hii kazi. Ukaamua kuja. Ona sasa unavyohema.
Usiniseme sasa tunafanyaje?
Kama umechoka, kaa hapo kwenye mkokoteni kama madumu, nitakubeba.
Sawa, lakini huwezi kuniangusha.
Siwezi kuangusha, ndo kazi yangu. Ila sasa kwenye hela yako ya maji utaongeza na hela ya kukubeba.
muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji.
Hivi babe, vipi ile pesa niliyokuomba? Maana hata sikuelewi, kila siku unanizungusha. Mara leo mara kesho. Hem, niambie vipi pesa naweza kupata ama siwezi kupata?
Lakini baby, hivi kwa nini unakuwa mgumu sana kunielewa siku hizi? Eh? Nimeshakwambia mimi sasa hivi sina hela. Nimetoka kulipa kodi juzi tu hapa mpenzi wangu, eh? Juzi tu nimetoka kulipa kodi hapa. Sina hata 100 sasa hivi hapa nilipo. Yaani ni kama naanza moja yani. Lakini kila nikikwambia yani kunielewa ndo unakuwa hutaki. Ila sikiza nikwambie kitu. Mimi kuna mchongo fulani hivi nausikilizia. Na nadhani utatiki wiki hii. Wewe usijali hela mimi nitakupa tu mpenzi wangu.
Mchongo? Mchongo gani? Wewe kila siku michongo yako inakuwa haitiki. Alafu we ni mwanaume wa aina gani? Wanaume zako wote wanakuwaga hawakosagi akiba. We haya ni vipi unakosa akiba? Haya mfano mara nimeumwa. Tunaweza tukafiksi vipi hilo jambo? Manake kuna leo kuna kesho. Sio kila siku kutakuwa kuna raha tu. Kumbuka, kuna raha alafu kuna shida. Kuna milima alafu kuna mabonde. Sasa nataka kujua hiyo pesa nitapata ama sipati.
Munira, msikize nikwambie. Mimi hayo yote hayo nayajua mbona. Lakini pia nataka ujue kwamba kuna kupata na kukosa. Sio kwamba kila mtu tu siku zote atapata. Sio kwamba kila siku mimi nitakuwa na hela. Kwamba ukiniambia tu nipe hela hiyo hapo natoa wapi sasa? Alafu sina muda wa kuendelea kuzungumza kitu ambacho nimeshaongea muda mrefu. Naona kama tunarudia rudia tu kitu kimoja hicho hicho tu.
Hivyo mwanaume unajikuta jeuri wewe? Unajikuta mwanaume sana, shababi. Wewe nadhani mimi unijui, nitakuonyesha. Halo? Niko nyumbani. Basi sawa, hamna tatizo, nitumie location nakuja. Sawa.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.